Naitwa Dr. Abdalla Mbaga, mganga mfawidhi wa hospitali ya Rufaa Mkoa wa Mbeya. Nimeambatana na viongozi wenzangu katika hospitali ya Rufaa Mkoa wa Mbeya, ambapo yupo katibu wa hospitali na pia yuko msimamizi wa huduma za hospitali kwa maana ya clinical service coordinator. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Lakini vile vile nichukue kipekee kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kufika kwa wingi ili kuweza kutusikiliza katika jambo hili la miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya kwa kipindi cha miaka mitatu. Ni dhahiri kabisa kwamba katika kipindi cha miaka mitatu serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri kabisa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yamefanyika mambo makubwa sana katika hospitali ya Rufaa Mkoa wa Mbeya kwa kuboresha huduma mbalimbali katika hospitali yetu. Kwanza kabisa kumekuwa na uboreshaji mkubwa sana kwenye upande wa miundombinu ambapo katika kipindi hiki cha miaka mitatu tumeweza kupata jengo la ICU. Vile vile tumeweza kupata jengo la radiolojia, tumeweza kupatiwa mashine mpya kabisa ya CT scan pamoja na digital x-ray. Tumeweza kujengewa jengo moja la mtumishi kwa maana ya nyumba moja ya mtumishi. Lakini vile vile katika kipindi hiki tumeweza kumalizia ujenzi wa jengo kubwa sana ambalo nadhani kwenye hospitali za rufaa za mkoa ni jengo la mfano, jengo hili la upasuaji ambalo linaambatana na wodi za kulaza wagonjwa waliofanyiwa upasuaji. Kwa ujumla katika kuboresha miundombinu hii ya jumla bilioni 4 ziliweza kutumika katika miradi ambayo nimeitaja. Kwa kuangalia tu haraka haraka, hiki ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho kimeweza kutumika katika kuboresha miundombinu hii. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza Rais na kumshukuru sana kwa maono yake, ambapo miradi hii imeweza pia kuboresha huduma kwa wananchi. Lengo kubwa tunaelewa kwamba ilikuwa ni kuboresha huduma kwa wananchi, lakini isingewezekana kuboresha huduma kama tusingeweza kuboreshewa miundombinu. Lakini kama nilivyosema, kwenye jengo hili la upasuaji limeweza kutumika zaidi ya bilioni 7 kuweza kumalizia mradi huu ambao ulikuwa umeanza miaka mingi na ukawa haujakamilika. Lakini katika kipindi hiki cha miezi mitatu tumeweza kupata bilioni 7 ambazo zimesaidia kwenye kukamilisha mradi huu. Na kama nilivyosema, mradi huu ukiwa kama mradi wa mfano kwenye hospitali za rufaa za mikoa, una jengo hili la upasuaji lina theaters 6 kwa maana ya vyumba vya upasuaji 6, lakini limeambatana na wodi ambapo tutaweza kulaza zaidi ya wagonjwa 90 kwenye jengo hili. Hatukuishia tu kwenye uboreshaji wa miundombinu, lakini vile vile swala la rasilimali watu. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeweza kupata watumishi wa ajira mpya 34, lakini vile vile kumekuwa na watumishi wa ajira za mikataba wasiopungua 83, hivyo kufikisha idadi ya watumishi 410. Kabla ya hapa tulikuwa na mapungufu makubwa sana ya watumishi, ambapo tulikuwa na upungufu wa karibia 53%, lakini ukiangalia kwa ongezeko hili la watumishi basi tumeweza kupunguza sana upungufu huu wa watumishi, na hivyo imetusaidia sisi kwenye kuboresha huduma. Katika kuboresha huduma kwa upande wa rasilimali watu, vile vile tumeweza kupata idadi ya madaktari watano ambao wamekwenda kusoma fani mbalimbali za kibingwa, ambapo tunategemea kwamba madaktari hawa watakaporudi watasaidia pamoja na madaktari waliopo kuendelea kuboresha huduma za kibingwa katika hospitali ya Rufaa Mkoa wa Mbeya, Lakini vile vile itakuwa ni fursa kwa baadhi yao kwenda kupata mafunzo mengine ya kibingwa bobezi, ambapo hii pia itatusaidia kuendelea kufanya nini? Kuboresha huduma. Licha ya mambo haya mawili niliyoyataja mwanzoni, lakini vile vile katika kipindi cha miaka mitatu swala zima la upatikanaji wa dawa na vifaa tiba limeboreshwa, ambapo tumekuwa na ongezeko la 11% kwenye upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Hapo awali tulikuwa na upatikanaji wa 78%, lakini sasa hivi tumefikia 89%. Kwa hali ya kawaida ongezeko hili ni kubwa, ambapo limesaidia kwenye ile idadi ya dawa zinazotakiwa kupatikana hadi kufikia 294. Kwa hiyo ongezeko hili ni kubwa, ndugu wanahabari. Sisi tuendelee kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mabadiliko haya au kwa ongezeko hili. Aidha, haikuishia tu kwenye kupatikana kwa dawa, vifaa tiba vimeongezeka. Tunajua jengo letu la ICU limejengwa, liko vizuri, linafanya kazi, lakini halikuishia jengo tu, lakini limewekwa vifaa. Vifaa hivi vimesaidia sana kwenye kupunguza mzigo kwa hospitali yetu ya kanda, ambapo sisi ICU yetu ina uwezo wa kulaza wagonjwa 13, wagonjwa mahututi. Kwa hiyo kwa mkoa huu wa Mbeya tayari uboreshaji huu ni mkubwa sana, na tunaendelea kuipongeza serikali. Hivyo tunatoa wito kwa wananchi waendelee kuamini serikali inafanya mambo makubwa, na kwamba sisi kama watoa huduma katika hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya tutaendelea kuboresha huduma kwa sababu tayari serikali imetuwezesha. Vile vile kumekuwa na ongezeko la wagonjwa katika kipindi hiki. Kama mnavyojua ndugu waandishi wa habari, mahali ambapo huduma hazijaboreshwa hakuwezi kuwa na ongezeko la watu wanaokwenda kupata huduma. Katika kipindi hiki kumekuwa na ongezeko la wagonjwa kutoka 57,000 hadi kufikia 132,000. Si kwamba tunafurahia kuwa na wagonjwa wengi, lakini hii inatupa faraja, kwani watu wamekuwa na imani na hospitali. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza wananchi katika mkoa wa Mbeya kuendelea kuiamini hospitali rufaa mkoa wa Mbeya kutokana na uboreshaji huu mkubwa wa huduma. Hivyo waendelee kuja kupata huduma wakiwa na imani kubwa sana kutokana na maboresho haya yaliyofanywa. Tunakumbuka kipindi cha mwaka 2020 tulipata janga kubwa la corona. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetuwezesha kwa 100% kuweza kuwahudumia wagonjwa hawa kwa kupata vifaa tiba pamoja na madawa. Hii imekuwa ni mfano hata kwa baadhi ya nchi za jirani, wameweza kujifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo hatuna budi kuipongeza serikali, kwani katika kipindi hiki ambacho tulikumbana na janga hili la corona, serikali iliweza kusaidia kusimika mtambo mkubwa sana wa kuzalisha hewa ya oxygen, ambapo wagonjwa wale waliokuwa wakipata changamoto katika kipindi hiki cha uviko na hata baada ya kupungua kwa maambukizi haya ya uviko, bado mitambo ile inatumika kuzalisha oxygen ambayo tunatumia hapa hospitali, lakini hata hospitali zinazotuzunguka ambao wanahitaji hewa hii tiba ya oxygen, basi wanakuja kupata, wanaleta mitungi inajazwa, wanapeleka kwenda kuendelea kuwahudumia wananchi katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa huu. Kwa hiyo tunaendelea kuipongeza serikali na tunaishukuru sana kwa kazi hii kubwa walioifanya. Mwisho kabisa nitoe shukrani za dhati kabisa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya kwa kuweza kufanya maboresho haya makubwa katika sekta ya afya ikiwepo hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya. Na sisi kama watoa huduma tutaendelea kuboresha huduma, tutaendelea kuwahudumia vizuri wananchi, hivyo wananchi wasikate tamaa, waendelee kuiamini serikali, waendelee kuiamini hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya.